Kwa hiyo sasa baada ya kwamba nimefika mimi siku yake ya pili nilirudi tena siku yake ya pili hiyo tarehe 1 sasa Januari 2019 ndio niliteremka sasa, nikaenda kumuona huyu mama.
Mm. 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 Mm.
Tukakaa, nilirudi nakumbuka tarehe 3 ikiwa nyumbani sasa, hawajui nilikuwa wapi, hawajui ilikuwaje.
Mm.
Basi ninarudi tu nikamwambia nilikuwa na mtu fulani. Sasa wakawa kuna hali fulani ya kutengana, yani ya kutokuelewa kwamba sasa maana yake kwamba sio, inaonekana kama vile sio mwenzao tena, kwamba yani sasa nimeanza kuwa nina channel fulani ambazo hawazielewi, na ilikuwa ni hivyo kwa sababu sio rahisi mtu kutambua kwa wakati ule.
Mm. Mm. Ah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Sasa baada ya kurudi sasa, sisi tuna utaratibu kwetu kwamba familia mkikata, kama ni mtu mzima, hata kama umeenda wapi umetoka, sisi tunakulaga kwenye sahani moja.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakati tumekaa, nakumbuka ilikuwa ni jioni, sasa ndio ili tule wote. Nakumbuka sasa pale inabidi msali, na sasa wote si ni dini moja, na mimi nilitoka kule nimedanganya kwamba nimeacha.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
Sasa wakati tumefika pale, kumbuka mimi sifanyi tena ishara ya msalaba, nimeshaokoka.
Mm. Mm.
Basi sikuvifanya.
Mhm.
Mimi nikamshukuru Mungu taratibu, nikainamisha kichwa alafu nikamaliza. Tukaanza kula. Kila mmoja alikuwa na guna ya keki yake.
Mm. Mhm. Eh, eh,
Vipi, unaendelea na wokovu?
eh, eh.
Unaendelea na mambo yako ya kuokoka? Mimi nikanyamaza kimya. Baadaye, baada ya pale, kawa ni maswali fulani, maswali fulani ambayo hakunielewa, sikuyaelewa.
Nakuelewa. Mm. Kwani mlikuwa watu wakubwa ambao ulikuwa nao pale mlivyokuwa mnakula, walikuwa ni watu wangapi?
Basi Pale ni mama ni sasa kaka yake alikuwa anaishi peke yake, ameoa, anaishi yeye, ni kaka zangu wawili wanaishi pamoja, ila mmoja ameoa, mwingine alikuwa hajaoa.
Mm. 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 Hajaoa. Mm.
Na mama sasa alikuwa anaishi peke yake.
Mm.
Kwa hiyo na mdogo wangu alikuwa anaishi na mama. Kwa hiyo mimi nilipofika nilifikia kwa mama, sikufikia kwa kaka.
Mm. Mm. Ndio.
Na kwa sababu kaka alikuwa amepewa nyumba ya kwake pale kituoni na mama huko ana sehemu ya kwake.
Mm.
Kwa hiyo lakini kuna sehemu ambayo tulikuwa tunakutana sasa, kuna shamba mama alikuwa amenunua, kwa hiyo kule kuna nyumba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunapandaga kule shambani, tunakaa pale tunajumuika sasa wote.
Mm. Mm. Kwa hiyo kipindi hicho mlikuwa pale kwenye
Kwetu kwao kwenye nyumba kule. Kwa kila mmoja ndio akawa anaguna na nini.
mm.
Basi baada ya pale mimi nilitenga muda, nakumbuka kesho yake nilikaa na mama, kabidi nimuite, nikamwambia mama, sasa mimi naomba unisamehe kwanza kwa sababu nilikudanganya.
Mm. Mm.
Mimi nina miaka zaidi ya 3 sasa sijawahi kuingia huko, sijawahi kwenda huko, na kama nimeingia kule kwa walokole siwazi hata siku moja kutoka, yani siwazi hata siku moja kutoka.
Mm. Mm. Kwa nini uliamua kuwa jasiri hivi na kuzungumza?
Mimi unajua tunapookoka kuna kitu cha ziada kinaongezeka.
Mm.
Sio kwamba tuna labda tunakuwa kawaida.
Mm.
Hapana, tunazungumzia kwamba tunapookoka huwa kuna nguvu inakuja ya ziada juu ya mtu. Ndio maana mtu anapookoka unashangaa amefanya maamuzi alafu anakuwa ni jasiri kupita kawaida, kwa sababu kuna nguvu inaachiliwa juu ya yule mtu ya kuwa jasiri.
Mm. Mm.
Hiyo nguvu inaitwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ikimkalia mtu anakuwa jasiri.
Mm.
Hata kwenye maandiko matakatifu kwa mfano wote tunajua habari ya Petro.
Mm.
Petro aliwahi kumkana Yesu mara 3.
Mhm.
Akasema simjui.
Mm.
Sikujui wewe. Akasema mimi simjui. Wakamuuliza lakini mbona kama unafanana naye hata ondoka. Akasema wewe mwanamke usiniletee, usiniletee.
Eh, eh, mm.
Wakati Yesu anasulubiwa pale anakaribia.
Oh, kwa nini alifanya hivi?
Alifanya hivyo kwa sababu ya woga, alikuwa anaogopa.
Mm. Mm.
Alikuwa anaogopa. Sasa wakati ambapo sasa ameshajazwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu, Yesu ameshachukuliwa. Sipendaje kusema neno alipaa, maana ukisema alipaa ni kitendo kingine.
Mm. Mm. Mm.
Aliinuliwa juu tunasema, na wingu likampokea akatoka katika macho yao ya kawaida, akaendelea kuishi ndani ya mioyo yao.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunaona walirudi Yerusalemu pale, akawaambia kwamba watapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukisoma maandiko kitabu cha Matendo ya Mitume, nafikiri ni sura ya 2 mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 4, tunaona watu wale ilishukaga nguvu ya Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste.
Mm. Mm. Mm.
Walishuka hiyo, kwa hiyo siku ya Pentekoste ilishuka nguvu ya Roho Mtakatifu, wote wakajawa Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha.
Mm.
Unaona, wakaanza kunena wote kwa lugha wasioijua, isiyoweza kutamkika.
Mm. Mm.
Na walivyotoka pale naona
Ndio hii lugha ambayo mnaitamka nyewe walikuwa.
aha, ndio lugha hii ambayo tunasema kunena kwa lugha, kwamba Roho Mtakatifu anashuka mpaka leo yuko.
Mm. Mfano mtu ambaye, mfano mimi Simwaya, nikaongea kilugha kingine cha watu wengine, nakuwa nimenena kwa lugha.
Hapana, huko sio kwa kunena kwa lugha.
Eh.
Kunena kwa lugha sio huko.
Mm.
Kunena kwa lugha ni kitu kingine. Hapo unakuwa umezungumza lugha ya mtu mwingine.
Mm.
Lakini kunena kwa lugha, yani maana yake unaweza ukajikuta, kwa sababu ukizungumza hivyo pale wanatuambia kwenye maandiko yale kwamba wale watu walipokuwepo pale Yerusalemu, yalikuwepo makabila mengi chini ya mbingu, walijikuta kwamba kila mmoja ananena kwa lugha, lakini waliokuwa nje, waliokuwa nasikia, kila mmoja alisikia lugha yake.
Mm. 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 Kwa lugha. Mm. Mm.
Sio kama umenielewa.
Yeah.
Kila wale waliokuwa nje, yalikuwepo makabila yote, Biblia inasema chini ya mbingu, alikuwepo pale nje watu wa kabila tofauti tofauti. Si unajua miji inakusanya watu tofauti.
Yeah. Mm.
Sasa walikuwepo pale.
Mm.
Sasa kila mmoja alisikia sauti yake. Sasa wanashangaa hawa watu wamejuaje?
Mhm.
Maana kila mmoja anasikia sauti lugha yake.
Mm. Lugha yake. Mm.
Hawa watu wamekuwaje? Sasa kule ndio kulikuwa ni kama kunena kwa lugha.
Mm.
Ndio kunena kwa lugha mpaka leo hii. Yamkini sisi, mimi hapa nikinena, sijui ninazungumza lugha ya mtu yupi.
Mm. Mm. Hapo nimekuelewa.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo mimi naye kuwa nazungumza sielewi, na yule anayezungumza yule ya kwangu haelewi.
Mm.
Kuonyesha Mungu anaonyesha sasa uweza wake na nguvu alizo nazo. Kwa hiyo sasa ile nguvu ikija juu ya mtu inaachilia ujasiri. Kwa mfano kama sisi
Na.
Kwa hiyo sasa unakuta kwamba kuna wakati naweza nikawa ninanena kwa lugha, lakini nazungumza lugha ya mtu mwingine ambayo mimi sijui.
Mm. Mm.
Yani maana yake anazungumza kitu ambacho sikijui, na yeye hata kama kweli anazungumza lugha ya kwangu siwezi nikafahamu, mimi nitajua, lakini yeye hatajua.
Mm. Mm.
Hiyo nafikiria ni Mungu alikuwa tu anaonyesha nguvu alizonazo na uwezo wake. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni kitu kipana sana.
Mm.
Ni kitu kipana sana.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hiyo nguvu sasa, baada ya kunena tulimuona sasa, ukiangalia maandiko yanasema Petro alijawa ujasiri. Si alikuwa amemkana Yesu?
Mm.
Baada ya pale alisimama, watu wanasema watu wamechanganyikiwa nini au wameelewa asubuhi asubuhi, akawaambia, akahubiri Injili.
Mm.
Maana yake nguvu ya kuhubiri Injili inatokana na nguvu za Roho Mtakatifu.
Mm. Kwa hiyo lazima uwe unaomba pia.
Na nguvu ya Roho Mtakatifu ili ishuke ni lazima mtu uwe mwombaji.
Mm.
Lazima uwe mwana maombi sana, kwa sababu hata pale Yerusalemu alikuwa katika kusali na kuomba, ndipo ilikuja hiyo nguvu ilishuka.
Mm. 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 Kwa hiyo kupitia ile nguvu ya kuomba ndio ukawa na ujasiri wa kumwambia mama.
Mimi basi ndo nikawa na ujasiri hapo. Nilijikuta kwamba kwanza siku ile nimekuja nilikuwa niko kwenye maombi makali kweli kweli.
Mm.
Basi na nilikuwa namuona Mungu sana katika maombi yale.
Mm.
Na kupitia nguvu ile mimi ndio iliniwezesha kuwa jasiri kujitetea kwamba niko tayari kuacha chochote. Kwa sababu mama alisema kwamba, kama unakumbuka, kama nimeshasema kwamba alisema kwamba naacha kulipa ada, naacha nini, nitategemea huko walokole ndio wawe ndugu zangu, ndio anizae, ndio kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Basi mimi niliwaambia hamna shida. Mimi niko tayari tu. Na nilikuwa nimeshasoma maandiko, basi yananipa msingi mkubwa.
Mm.
Unajua msingi wetu kwenye wokovu ni neno la Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nanipa msingi mkubwa, najua kwamba ninafarakana na wazazi, lakini niko sawa na Mungu.
Mm. Kuna neno fulani ulilisema kwamba yule ambaye anamjali mama, hebu rudia lile neno.
Lile neno linasema kwamba yani kwamba mtu yeyote ambaye akimpenda mama yake, akampenda baba yake, akawapenda wazazi, akapenda jamaa, akapenda kitu chochote kuliko kumpenda Mungu, mtu huyo hafai katika ufalme wa mbinguni.
Mm. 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 Mm.
Na nafikiria ni kwa sababu Yesu aliwahi kuzungumza neno moja.
Mm.
Alisema wakati anawaambia watu walimjaribu Mafarisayo.
Mm.
Mafarisayo walikuwa ni walimu wa Torati.
Ndio.
Walimjaribu Yesu akamuuliza kwamba hebu tuambie mwalimu, katika Torati na manabii amri iliyo kubwa kuliko zote ni ipi?
Mm.
Unajua anapozungumzia Torati na manabii maana yake anamuuliza swali kwa habari ya vitabu vingi sana na historia nyingi sana.
Mm.
Basi Yesu aliwajibu akamwambia, amri iliyo kuu ni hii hapa: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Mhm.
Anasema na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi Katika kumpenda Mungu maana yake uko tayari wakati mwingine upendo, unajua maana ya kupenda ni kutoa.
Yako. Ndio. Mm.
Maana ya kupenda ni kutoa. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya kupenda ni kutoa. Kwa hiyo mimi nikisema nakupenda Mungu, maana yake niko tayari kutoa chochote kile kwa ajili yako. Niko tayari kutoa maisha yangu, niko tayari kutoa uhai wangu, niko tayari kupoteza ndugu na jamaa nibaki na wewe.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naelewa pia hata hiyo. Kwa hiyo ilinitia ujasiri sana wa kuhakikisha nafanya maamuzi ambayo ni sahihi kumwelekea Mungu.
Mm. Gani? Mm. Mm. Kipindi unamwambia mama, mama yani alipokeaje?
Wakati ninamwambia mama hiyo kwamba niliamua kuokoka na sijarudi nyuma, mama yeye alichokisema kwanza hakusema pale, alikuwa anatokwa tu jasho.
Ilikuwa ni hasira.
Inaonekana kwamba ilikuwa ni hasira, ni kitu ambacho hakuwa tegemea. Nilimwambia maneno fulani, nikamwambia mama, mimi niliamua kuokoka, niliamua kuachana na dhambi na wokovu wangu haumgusi yeyote. Sasa shida iko wapi? Na mpaka mnafikia tu mnanitenga. Kwa hiyo mama, mimi niliamua kuokoka, nimekuja, nilikuwa nimekusudia kwamba nikae huko huko bila kurudi hapa nyumbani. Lakini sasa nimerudi kwa kusudi moja tu, kwa sababu Mungu kuna kitu ambacho anahitaji kufanya pamoja na mimi. Mungu tu ameniambia nije, ndio maana nimekuja. Kwa hiyo niko hapa kwa kusudi la Mungu. Nitakapoisha mimi nitaondoka tu. Kwa hiyo hakuelewa kwa wakati huu nilikuwa nazungumza nini. Alilia sana, alizungumza maneno, aliongea maneno ya laana mengi mengi sana kwa kweli sana, na nimwaibisha na waibisha nyumbani, afadhali ingekuwaje, maneno kwamba kwanza hata yeye simthamini, anazungumza maneno kwamba mimi huko kwenye ulokole hawafundishi hawaamini kwa habari za Bikira Maria na Bikira Maria ndiye alimzaa Yesu. Kwa hiyo sisi hatumwamini. Sasa kama hatumwamini, maana yake sisi hatuamini wazazi wetu wote, akina mama wote. Ilikuwa ni maneno magumu sana sana sana.
Kwa wewe, hebu huenda kuna mtu ambaye ana imani kama hiyo, unamshauri kipi?
Hapana, mimi kitu ambacho nataka nimshauri ni kwamba kwanza kwenye wokovu haimaanishi kwamba sisi hatuthamini akina mama zetu. Kwanza jambo la kwanza tu tunafundishwa kwenye wokovu ni kupendana, kuwapenda ndugu zetu, kupenda wazazi, kuwaheshimu. Hizo ndio amri, kuwaheshimu wazazi hata kama hajaokoka. Mimi namshauri kwa ni lazima nimheshimu, hata kama angekuwa ni mlevi, ni baba yangu bado, ni mama yangu bado. Kwa hiyo siwezi nikamdharau mama kwa sababu hajaokoka. Mimi mwenyewe sijalipa gharama yoyote ili niokolewe, ni neema tu ambayo ilishuka juu yangu. Kwa hiyo najua kwamba hata mama yangu wakati fulani anaweza akaokoka. Kwa hiyo simshauri kwamba achukie mtoto kwa sababu hiyo. Hapana. Hiyo sio sababu. Kwanza mtoto kuokoka ni neema. Mimi ni kijana, nimeokoka nikiwa kijana mdogo sana tu, miaka 19 pale. Kuna vishawishi vingi sana. Nakumbuka ndugu zangu wengi wameharibikiwa maisha yao kwa sababu wakosa neema ya wokovu. Nikiwa naangalia kwa haraka haraka ni kukosa neema ya wokovu. Mimi nakumbuka dada yetu mmoja, yeye alibeba mimba na vitu gani, maisha yake kuna jinsi amepoteza mwelekeo. Lakini pia na kaka yetu, kaka yangu alikuwa anamfuata na yeye pia maisha yake, yani alioa kwa lazima. Yani, yani akambebesha mtu binti wa watu mimba, alioa hivyo.
Baada ya kumtisha.
Lakini pia na anayefuata na yeye vile vile. Kwa ikawa ni roho ambayo inatembea kwenye familia yote. Na familia yetu sisi, kama nilivyokuambia kwamba baba yeye alioa wanawake ni zaidi ya wanne sasa. Sasa ninachokiona humo ndani, sikutamani yale maisha. Mimi nilitamani kuishi maisha ya pekee, nilitamani kuishi maisha mazuri ambayo kwa kweli sio yale, na niligundua kwamba siwezi nikayaishi maisha hayo bila neema ya Mungu juu yangu. Kwa hiyo ndio maana niliamua kuokoka. Baada ya kukaa nikatafakari, nikaona Mungu ndiye anayeweza kubadilisha historia ya familia yetu na ya ukoo wetu, akanitoa huko, mimi nikawa wa pekee. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba sasa baada ya pale na jaribu kumwambia sasa mtazamaji kwamba mtoto anapoamua kuokoka ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana, kwa sababu mimi niliamua kujitenga na dhambi. Nimekuambia mimi nilikuwa msusi, nilikuwa nafanya kazi ya ususi, lakini pia hiyo kazi ilikuwa ni kazi ambayo ina changamoto sana sana. Kama sio neema ya Mungu kuwa juu yangu, nafikiria kwanza yamkini kuna jinsi ambavyo nisingekuwa hai, aidha tusingekutana leo kuzungumza kama hivi, na msikilizaji asingepata kitu cha kujifunza, asingepata chochote yamkini, kwa sababu kule kuna vishawishi vya kutosha. Maana tunajua tunaishi hapa duniani na watu wengi wanahangaika kutafuta pesa, mpaka mtu anatoa kafara anatafuta pesa, mtu anaenda kwa waganga anatafuta pesa. Lakini sasa mimi siendi kwa mganga, binti tu anakuja anakuambia mimi pesa ipo, unataka nini? Kwambia sijui Kiswahili kizuri nini. Mtu anakuambia ora utaburi mani ipo, pesa ipo, nataka nini? Kikubwa sana mimi nataka niwe na wewe. Sasa unafikiria hapo nini ambacho kingekusaidia kama umjui Mungu?
Unakubali pesa.
Maana yake unakubali pesa, unakuwa mtumwa wa hiyo, na ungejikuta unafanya vitu vikubwa sana, yani vya ajabu kupitia hiyo. Yamkini leo hii sasa yamkini kwa Mungu angenitafuta, lakini katika mazingira mengine ningepotea zaidi. Yamkini ningekuwa sijaokoka mpaka wakati huu natumikishwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo neema ya Mungu ilikuwa juu yangu. Mimi nakumbuka mpaka nimefanya kazi za saluni kwa miaka 8.
Nikiwa na jina kubwa na nina kibali kikubwa sana, watu wakiwa wanakubali sana kazi zangu, na mimi nilikuwa nikijiamini sana katika hizo kazi na kuzipenda sana. Lakini mimi nataka nikwambie, binti alikuwa akileta mazoea ya ajabu ajabu kuniweka katika njia fulani fulani. Mimi nilikuwa nafukuza saluni.
Unaambia ondoka.
Naambia mtu ondoka. Mtu unamaliza kumsuka kwa mfano, anakuambia hana pesa. Na amekuja, umekaa umemwambia gharama, akwambia haya tuanze kazi. Alafu baadaye anakuambia kwamba sina pesa, unifanye chochote unachotaka. Unafikiria anataka nini hapo?
Wewe ulikuwa unafanyaje ikitokea hiyo?
Sasa ilikuwa ikitokea hiyo, ninaambia sasa naomba nyanyuka, asante, nenda.
Alafu tena unamwambia asirudi tena.
Asirudi tena. Kwa hiyo nilijikuta kwamba mimi kwenye kazi yangu ya kusuka nilikuwa mabinti mimi nilikuwa sipendi sana kufanya nao kazi. Kwa sina sana sana kwangu. Kwa hiyo wengi walikuwa ni watu wa heshima. Wengi walikuwa ni watu wazima, mama, watu wazima sana. Kwa hiyo nilijikuta kwamba nimejiwekea mazingira ya namna hiyo. Ndio. Kwa hiyo sasa najaribu kuonyesha jinsi ambavyo Yesu alinisaidia. Sasa wakati niko huko, niko chuo, kwa muda huo ninarudi nyumbani, wananiambia kwamba wanataka wanitenge, nimwache Yesu tena ambaye amenisaidia, amenivusha hivyo vyote, amefanya maisha yangu kuwa ya maana. Hapana. Niliona ni afadhali sasa nibaki sasa na huyu Yesu. Mimi katika maisha yangu yote, pamoja na kupita saluni, katika changamoto zote hizo, sijawahi hata siku moja kusema kwamba nimejaribiwa, labda kuna kabinti fulani nimehisi kama kukapenda. Hapana. Haijatokea hiyo, na wanakuja ni wazuri wapo. Na mimi ni kijana, kumbuka inabidi nifike wakati nioe na nini. Hapana. Mimi najua kwamba hawa ni wateja. Na sijamuomba Mungu, mimi sijamuomba Mungu kwamba Mungu ndani ya wateja wale aje mke. Biblia inasema mtu yeyote utakachokiomba ndicho utakachopewa. Kwa hiyo sijamwambia Mungu hivyo, na nilikuwa namuomba Mungu kweli kwamba miongoni mwa wateja wote wanaokuja asijeje akatokea hapo mke.
Kwa hiyo hujawahi kupenda mtu yeyote?
Hapana, siwezi nikasema sijawahi kupenda. Hapana, nimewahi kupenda. Nimewahi kupenda. Tena kabla sijaokoka huko niliwahi kujaribu kupenda. Kupenda tu. Nimewahi kujaribu kupenda.
Sasa baada ya kumwambia mama mpaka akaanza kukupa laana, wewe uliipokeaje au ulijihisi?
Mimi nilijihisi kwamba hii ni kwa sababu tu hajaelewa. Niliumia kwa sababu kibinadamu niliumia kwa hali ya kawaida kwamba mzazi nilikuwa nategemea faraja angeji, lakini sasa amezidisha maumivu. Lakini pia nilitiwa moyo kwenye neno la Mungu kwa sababu nilikuta sehemu moja kwenye Biblia imeandika, nasema kama mbayuwayu katika kutangatanga kwake na katika shomoro katika kurukaruka kwake, vivyo hivyo laana isiyokuwa na sababu hiyo haimpati mtu.
Kwa hiyo ipo kwenye mstari wa Biblia ipo hiyo.
Yaani hiyo ndio maneno ya Mungu ndio yanasema hivi.
Yanasema?
Yanasema hivi kwamba kama mbayuwayu katika kutangatanga kwake na shomoro katika kurukaruka kwake, vivyo hivyo laana isiyokuwa na sababu hiyo haimpati mtu. Kwa hiyo laana ya mama kwa wakati ule ilikuwa ina sababu yoyote ya mimi kulaaniwa, sababu sikuwa na kitu chochote kibaya nimekifanya isipokuwa tu nimeamua kuokoka. Kwa hiyo sasa alilaani sana vitu vingi sana kama hivyo. Lakini
Sasa kabla ya hapo nataka mtazamaji aweze kuelewa. Kuna kipindi ambacho umesema kwamba walikata upara wakasema umekufa. Baada ya kukupokea au kuweza kukumbusha hicho kitu?
Mimi kwa wakati ule nilikizungumzia ya kwamba nilipata taarifa kwamba umeweka matanga, kwamba nimekufa na vitu gani. Sasa mimi ninatamani, mimi nipo kwanza sijafa, naambia watu kwa watu wanapost katika mitandao ni vitu vya ajabu. Lakini pia nilikaa, mimi sikuzungumza katika hali hiyo. Mimi wakati nimefika nilizungumza na mama peke yake, nilitafuta ndugu yangu mmoja mmoja. Nilikuwa nazungumza na mmoja mmoja peke yake peke yake. Kwa hiyo baada ya kwamba ninazungumza nao, kila mmoja anaonyesha kwamba hajali hiyo hali. Ila sasa wanapokutana wanatengeneza kitu kingine tofauti na tulichokizungumza. Kwa hiyo sasa nikajikuta kwamba nashindwa kuelewa hali iliyokuwepo ni hali ya aina gani. Basi baada ya pale tu kwamba wote wanaonyesha hali kwamba ya kutokukubaliana na mimi. Kutokukubaliana na mimi, nilikaa katika hali fulani.
Kwa hiyo mama mdogo hata na yeye alipitia kipindi hicho ulichokuwa unapitia.
Sijawahi kukaa kuzungumza naye kwa sababu hata nilipokutana naye ilikuwa ni katika hali ngumu kidogo. Ilikuwa ni katika hali ngumu kidogo kwamba ilikuwa ni msibani. Kwa hiyo tumekutana na yeye alishanisahau kwa sababu kipindi kile nilikuwa mdogo, sasa nimekuwa, sasa ndio tumekutana ni msibani. Kwa hiyo tulisalimiana tu dakika ngapi, kwa hiyo sikujua yeye alipitia changamoto za aina gani. Kwa hiyo sasa Yeye sijui hapo yalipitia zipi, lakini sasa ninachoweza kusema ni kwamba najua kwamba lazima kuna sehemu alipita.
Mm. Ndio. Ndio.
Najua kuna sehemu alipita. Kwa hiyo sasa baada ya kwamba wanalaani na wanaonyesha kutokukubaliana na mimi kipindi kile, mimi niliamua kwamba ninamjua Mungu aliyeniokoa na wokovu ni wa kwangu mimi, sio mtu mwingine, na nimenia kwenda mbinguni.
Mm. Mm.
Lengo sana ni kwamba nimenia kwenda mbinguni.
Mm.
Kwa hiyo lazima nipigane kwa vyovyote vile niingie mbinguni.
Ndio.
Na Biblia inasema ya kwamba ufalme wa Mungu watauteka wenye nguvu, hakuna kinyonge wala kidhaifu kitakachoingia.
Mm.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu wanaoteka wenye nguvu. Nguvu sio za kunyanyua vyuma, nguvu ni za kushinda vitu kama hivi, ni za kushinda dhambi, ni za kumshinda shetani na kazi zake zote.
Ndio. Mm.
Ndizo nguvu ambazo zinazungumzwa hapo. Kwa hiyo mimi nilielewa kwamba hapa niko kwenye kipimo cha kujaribiwa kwa nguvu nilizonazo katika habari hii.
Mm.
Na kweli nilimshukuru Mungu sana. Na wazazi sasa wakati ule kwamba ikawa ni mkanganyiko, hatuelewani kwenye familia. Kafikia wakati mmoja fulani ambapo alisema kwamba mtu yeyote kama aufanyi nini au auombi ile sala ya kula, ufanye ishara za msalaba, ufanye nini, vitu kama vile, kwamba hakuna kula hapa au inami hapa kula kwa sababu aisi.
Mm. Kula. Mhm. Mm.
Basi mimi nakumbuka nilikaa siku 4 bila kula, na ninakaa hapo hapo, niko hapo siku zote 4 bila kula.
Bila kula. Mhm. Mhm. Bila kula. Njaa ilikuwa kwa maji.
Njaa inakuuma, lakini sasa mimi cha ajabu ni kwamba Mungu kabla hajakupitisha kwenye wakati wowote anakuwa anajua mbele yetu, anaandaa mazingira ya wewe kustahimili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi katika kipindi kile nilijikuta kwamba nina uwezo wa kustahimili ile njaa siku 4.
Mm.
Kwa hiyo ilifikia baada ya pale sasa waliogopa sana, wakahisi kwamba kwa akili zao kwamba ningeweza kufa, wakujua uwezo wa Mungu na nguvu ya Mungu ilikuwa inaniwezesha kustahimili.
Mhm.
Basi niliendelea sasa kula, lakini pia baadaye nikaendelea kuhubiria na wao. Mama waliendelea kunisihi sana, waliitisha vikao vingi sana kwa ajili ya kunishauri na nini na lakini vyote havikuzaa matunda.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya pale ninachokikumbuka ni kwamba siku moja ilikuwa ni siku sasa ya Jumamosi, nilikaa na mama nikamwambia mama, sasa tumekaa vya kutosha hapo, ni sasa ni mwezi wa kwanza, unakaribia mwishoni.
Mm.
Na ulikuwa ni katikati ya tarehe 15 nakumbuka.
Mm.
Sasa nikamwambia mama, tumekaa kwa muda wa kutosha, lakini sasa mama, mimi ninachokiomba uelewe, kwa sababu kila siku ananiambia vya kuacha Yesu, kila siku ananiambia habari za kuacha Yesu.
Eh.
Kwa mama, sasa nataka leo tufunge mkataba, na siku hiyo nilikuwa namsuka, sasa ni usiku.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia mama, mimi umeshaelewa nimeokoka.
Eh.
Ninachokiomba ni kwamba tuishi katika hali, mimi nitakuheshimu kama mama, hujaokoka. Ndugu zangu tuheshimiane. Kwa nimemwambia hawa ndugu zangu, wewe mama unavyowapa nguvu ya kunitenga mimi na nini, wewe leo huko lakini kesho huko.
Mm.
Na sisi tunakuwa na jambo lolote linaweza likatokea hapo mbeleni. Hii ya habari ya kuokoka inaweza ikatutenga sana, tukajikuta kwamba kesho tuna mafarakano makubwa kwa sababu ya vitu vile.
Mm.
Sasa wewe ndio leo hii, kwa sababu baba alikuwa hawaelewani vizuri, wewe ndio una uwezo wa kutuita kama mzazi, ukatukarisha chini, ukatuoji, lakini ukamwekea, ukamjengea kila mmoja msingi wa kumheshimu wenzake, ili kusudi hata kesho na kesho kutwa shughuli nyingine, maana mimi nimeokoka lakini bado ninaishi katika familia, shughuli nyingine za kifamilia ziweze kuendelea na mahusiano endelevu yawepo.
Mm. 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 Mm.
Basi lakini tuelewani kwamba hapa mmeshaona kwamba mmenishauri, mmetumia jitihada zote, siwezi kuacha wokovu.
Wokovu.
Akaniambia hilo ni jambo ambalo haliwezekani, hatuwezi tukakubaliana kabisa. Kwa habari ya hilo hatuwezi tukakubaliana kabisa.
Mm.
Mimi mtoto wangu kuokoka ni afadhali kwanza afe, ni afadhali nikusikie ukiwa Muislamu huko, ila kuokoka hapana.
Mm. Mhm. Lakini kuokoka unaona hii ni sababu gani yani? Ni kwamba hamkubali Bikira Mariamu ndio sababu kubwa.
Si, yani sababu kubwa ilikuwa ni kwamba yani pamoja na kuzungumza hivyo vyote kama mzazi alikuwa ni upendo fulani, upendo mkuu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kitu kingine ambacho ninakiona hapa ni kwamba mimi kwa mama nilikuwa ni mtoto, lakini nilikuwa ni rafiki yake.
Mm.
Mimi mama alikuwa ananishirikisha vitu vingi sana, alikuwa ananipenda sana.
Mm.
Aliwahi kuniambia siku moja, akaniambia watoto wote wanaweza wakanikosea, na ndivyo ilivyokuwa. Akasema lakini wewe ukinikosea ninaumia sana, kutokana na changamoto ambazo alizipata wakati ana mimba ya kwangu mpaka mimi nimekuja kukua hivi ambavyo unaniona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alipitia changamoto nyingi kiasi cha kwamba mimi nikimkosea anaumia kuliko wengine, anakumbuka yale maumivu na aliyoyapitia.
Anakumbuka ile maumivu. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi sana.
Kwa hiyo ndio maana nafikiri alikuwa anazungumza maneno hayo kwa sababu yale maumivu kwamba sasa alikuwa anategemea tu kitu kimoja na tulikuwa tunapanga vitu fulani fulani vya kufanya. Kwa hiyo alipoona kwamba nimeokoka basi akaona nimemwasi. Kwa hiyo yale mengine yataendelea. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa hivyo.
Baada ya kusema kwamba
Baada ya kusema kwamba sasa atuite tukae atujengee msingi, akakataa. Sema ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Kwa hiyo nikamwambia sasa mimi mama tumemaliza hapo, hakuna cha ziada. Kwa hiyo naomba, kwa sababu iliwahi kutokea kipindi fulani ninalala, ninatoka nakuta chumbani kwangu kuna kibao, vile vibao vya watoto kujifunzia kuandika. Nakuta wanaacha kimemo pale, kwa sababu ilifikia tu asubuhi anakuamsha mwende kwenye misa ya asubuhi. Sasa ananiamsha, inakuwa sasa kwangu, yani hata usipoenda lazima akuamshe tu kwamba mwende. Sasa mimi kwangu ni usumbufu, unaweza ukajikuta umemjibu mzazi vibaya. Sasa nikajikuta kwamba sasa usumbufu nashindaje hapa? Kwa nikawa ni wakati naamka saa 11 naenda kulikuwa kuna kichaka, kuna msitu fulani najificha ili akija saa 12 kuniamsha asinikute. Na hapo muda wa kurudi ninarudi muda wa saa 5, muda ambao yeye yani wameshatoka kazini, kila mmoja yuko busy na majukumu. Basi kwa sababu kulikuwa kuna habari za kunywa kahawa na kaa pale na nini, basi kulikuwa kuna maneno fulani. Lakini nikiamka hiyo saa 11 nikaenda vichakani, mimi mwenyewe pale nikiwa nyumbani nakosa hata muda wa kuabudu kwa sababu ya maudhi. Ya, kwa hiyo ninaenda kule, ninaenda napata kamuda ka kuomba vizuri alfajiri hiyo, saa 3 hiyo nilikuta nimeomba vizuri kabisa huko, nimefunguka, nimesoma zangu neno la Mungu. Wakati mwingine mvua itakukuta huko, wakati mwingine umande utakukuta huko, yani ni vitu vingi vya ajabu ajabu. Lakini kwa nasikia ni afadhali kukaa kule nikakaa katika hali fulani ya amani kuliko maombi ya pale nyumbani. Basi baada ya pale nakumbuka ile Jumamosi nikiwa katika hali hiyo sasa, nimezoea hivyo, lakini walishajaribu sasa. Wakati nimeenda pale, nimeenda na vyeti vyangu vya nini vya kusoma vitu gani, nguo na vitu vyote vile ambavyo nilikuwa nimeenda navyo. Sasa waliwahi siku moja wakawa wanapanga, wamekaa, naona sasa wamezungumza na mimi, tulielewana. Nakumbuka hapo mama anaona kama vile amepoteza pesa nyingi sana kunisomesha na ni hasara sasa. Nimeokoka sasa, nimeleta hasara. Kwa hiyo ni afadhali hata vitu nilivyokuwa kuja navyo wanapanga sasa wavichome. Basi wakati wako kwenye kile kikao Sikusikia.
Wewe ulisikia?
Ila mke wa kaka yangu ambaye alikuwa ameolewa pale nyumbani alikuwa mlokole, ila baada ya kuolewa na kaka yangu kwake lilikuwa ni anguko. Nikisema anguko unanielewa? Yani kwamba yeye alianguka tena dhambini wa kuolewa na kaka yangu.
Kwa hiyo inamaanisha nini?
Yani maana yake ni kwamba yeye alikuwa ameokoka. Alikuwa ameokoka vizuri, lakini akuolewa kwa utaratibu ambao unapaswa. Alibebeshwa mimba na mtu ambaye hajaokoka, ambaye sasa ndio kaka yangu na ndiye akaolewa na huyu. Kwa hiyo alivyoolewa, msimamo wa kwetu ni kwamba hakuna habari za wokovu. Kwa hiyo yeye yumo mule ndani, anaenda tena kule Romani, ameviacha vya Yesu. Habari za Yesu ameziacha. Sasa hivi huku kuna karuga wanasema amevitoka.
Amevitoka.
Amevitoka. Basi alivitoka. Kwa hiyo sasa anaishi maisha yale ya zamani, jambo ambalo ni baya sana. Kwa hiyo lakini wokovu anaupenda, ila sasa ukali wa pale nyumbani kuhusu dini apite wapi? Hakuna uhuru wa kuabudu anavyotaka. Basi kwa hiyo akawa anaumia, wanapanga, anasikia. Kwa hiyo akapita pembeni, pembeni, akaniambia, shemu, unajua wamepanga 1 2 3. Kwa hiyo akawa ananiambia kila kitu kinachoendelea. Mimi alivyoniambia hivyo, kulikuwa kuna wapenda na wapendwa fulani na wafahamu wameokoka. Nikapita nikawaambia hali ninayoipitia pale nyumbani. Walikuwa wako mbali kidogo. Basi tukapanga, nakumbuka nikamchukua bodaboda, beba kila kitu cha kwangu. Akakipeleka kwao, akakitunza. Wanakuja muda waliopanga kuja kuchoma, wanakuta hakuna kitu. Aya. Begi limeenda wapi? Nikamwambia sasa mimi muda wowote naweza nikarudi Tabora. Kwa hiyo begi langu nimelitanguliza sehemu. Nilitanguliza sehemu, nafikiria muda wote naweza nikasafiri. Nimebaki na kabegi kadogo tu ka mgongoni ambako humo kuna kila kitu. Kwa hiyo kama ni nguo za kubadilishia ziko humo, na nikitaka nguo ya kubadilishia labda na nini, ninaenda huko nabadilishia zile naziacha na nini, lakini humo kuna mafuta. Kwa hiyo nikibeba kabegi kana kila kitu cha kwangu. Kwa hiyo nikiondoka nikaenda vichakani asubuhi, kuna kila kitu kwenye begi cha kwangu hakipo kule. Basi kwa hiyo naondoka hivyo kwa namna hiyo. Basi maisha yakawa. Kwa hiyo sasa siku hiyo Jumamosi tumezungumza na mama. Hapo napita huko vichakani, wakati mwingine ninaenda hata kanisani kwa walokole, kwa sababu kanisa liko mbali kidogo.
Mwendo kama kilomita kama 3 hivi. 3-4 humo. Basi natembea mpaka kule, napita vichakani, naenda nijificha na abudu, ninarudi katika maficho maficho. Lakini nilikuwa sijapata pia muda wa kukaa na mchungaji kuzungumza naye kwa kipindi hicho, kwa sababu alikuwa amesafiri safiri, hata sikuwa hatujapata muda wa kuzungumza. Lakini wale wapendwa niliowashirikisha changamoto walikuwa wanaenda kuwashirikisha kanisani wengine. Wanasema kuna mtu anapita kwenye changamoto 1 2 3, tumuombee. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya wale watu Mungu aliwatumia, na maombi yao yaliniwezesha sana sana. Kwa kweli hiyo siku nimezungumza na mama, hatujaelewana. Analia machozi isivyo kwa kawaida. Machozi isivyo kwa kawaida, anasema nimemdharau. Basi asubuhi aliamka mapema akateremka, nafikiri akazungumza na kaka zangu kule walipokuwa. Na walimjibu mama wakasema, nasikia wakamwambia mama, huyu ndio mtu uliyemwelekeza huyu mtoto. Amekuwa na ana kiburi cha pesa, kwamba labda ana hela ni nini. Sasa wewe ndio naona mama wanamwambia mama kwamba tunaona asilimia za kwako za kumlea 75 zimeisha. 25 zilizobaki umwenzi huyu. Sasa huyu sisi ndio tunamweza.
Ndio akasema
Ndio akasema hivi. Kwa hiyo asubuhi, kumbuka hiyo ilikuwa Jumamosi, asubuhi Jumapili wanaenda kanisani. Nakumbuka waliamka wakaenda, mama aliamka akaenda kanisani. Na mimi siku sikuamka alfajiri sana kutoka. Basi sisi ibada inaanza kule kanisani kwa inaanza saa 3 kamili. Wao wanaenda saa 2. Kwa hiyo wameenda saa 2, kulikuwa kuna mlango geti ilikuwa ni moja, kuna mlango wa nyuma wa. Basi wakati nimo mule ndani nasikia wanaondoka. Mama ameshaondoka muda. Nikasikia mtu mwingine anakuja anatembea, akafunga geti kwa nje. Wakati anafunga geti kwa nje nikajiuliza, nikaita, wewe unayefunga geti kwa nje humu ndani nimo? Hakusikia. Sijui kama alisikia, nikasikia anaondoka, hakuendelea kuzungumza jambo lolote. Basi sasa nikasema kitu hapa cha kufanya ni kitu kimoja. Hapa huyu alivyoondoka nikafungua dirisha nikachungulia. Basi madirisha yalikuwa na vioo.
Madirisha?
Yalikuwa na vioo lakini yalikuwa hayana nondo hizi za moja kwa moja kama sasa hivi wanavyotengeneza. Kwa hiyo ulikuwa ukifungua dirisha linaenda na nondo zake. Kwa hiyo linabaki upenyo fulani mtu anaweza ukapita. Basi nikajiandaa na begi langu nikavaa vizuri nikapita dirishani na nikaenda kanisani. Basi wakati nimeenda kanisani, nimefika kanisa, tulimwabudu Mungu sana. Na kwa kweli nilikuwa na mzigo, maana najiuliza mpaka wamenifungia nje, kuna kitu kinaendelea cha siri sana. Hawa watu wamenia kufanya vitu vyote sana. Basi nikaelewa jambo hilo. Sasa nikawa namuomba Mungu anipe tu neema. Basi wakati natoka kanisani nilikuta misidikoro nyingi za kutosha kwenye simu yangu. Ananipigia shemeji sasa, ya shemeji yangu mke wa kakaangu. Basi mimi nilimpigia muda huo huo nikamuuliza nini, sasa mtandao ulikuwa ni mbovu, anakoroma nasikia, lakini kwa mbali maneno ninasikia ni kwamba uko wapi? Nikamwambia niko kanisani. Akasema usije ukapanda huko kijijini. Wakati nataka kumuuliza kuna nini, mtandao ukakoroma ukakata. Nampigia simu haipatikani.
Yaani kwa sababu kule mtandao ulikuwa hupatikani.
Yani ulikuwa mtandao ni mbaya mbaya kule ulivyokuwa. Basi wakati tuko katika hali hiyo hiyo, najiuliza sasa hapa inakuwaje? Nini kinachoendelea? Muda huo huo nikapigiwa simu na mwalimu wangu mmoja wa sekondari, anataka niende kumsuka. Sasa ni maeneo ya pale pale nyumbani. Na mimi kweli wakati ule nahitaji pesa. Sasa ili ni lazima niende kumsuka yule mwalimu. Nikafika pale, nilikuwa kwenye maombi nakumbuka. Nilienda kumsuka yule mwalimu. Wakati nipo namsuka, nilikuwa navaa sendo fulani ambazo yani nilikuwa nikiziacha sehemu popote mtu anajua ni mimi. Basi ndugu wangu akapita, akaziona zile sendo, akaniita kwa siri, akasema jitahidi sana usije ukapanda kijijini. Wamepanga yani kufanya vitu vya ajabu sana.
Yaani ukisema vitu vya ajabu unamaanisha nini?
Yani yeye anasema wamepanga mbinu za ajabu, ukipanda kule wameshaandaa fimbo na nini kwa ajili ya kukuchapa na vitu gani. Akaniambia, akamwambia usiwe na wasiwasi, usiogope kuhusu mimi.
Wewe ulisema hivyo?
Nimwambia usiogope kuhusu mimi, wewe nenda tu. Basi akaondoka. Sasa mimi nilipomaliza kumsuka yule mama, ilikuwa ni muda sasa wa saa 1. Nikaangalia simu yangu ilikuwa inataka kuzima, na wakati kuna watu nilikuwa nimewapigia simu Sasa nimewasiliana na yule dada ambako nilitoka Tabora, kwa sababu aliniambia wewe ukitaka kurudi muda wote uniambie tu, nakutumia nauli, wameshanisumbua sana nirudi. Lakini sasa wao hawaelewi Mungu amesema na mimi kwamba nirudi huku, kwamba kuna shughuli inabidi nifanye. Kwa hiyo nikawa napata ugumu kuambia wanitumie nauli. Ila wakati ule nilikuwa nimenia kwamba niwapigie simu sasa wanitumie nauli kesho yake asubuhi niondoke. Basi sasa ndio kipindi kile nafanya mawasiliano na wao, nilikuwa nimewapigia wananiambia kwamba subiri subiria kidogo, tuje tuzungumze baadaye, uko na majukumu fulani. Basi ndio natoka namaliza kumsuka huyu mama kwamba niwasiliane nao, naona simu yangu inazima. Sasa nikafikiria hapa nimepoteza mawasiliano na simu nilikuwa na mbili. Basi sasa zote zinaisha chaji. Sasa nikaona hapa cha kufanya, na nilikuwa na kapawa benki kadogo dogo, naona akana chaji na kitu. Kwa hiyo nikaona cha kufanya hapa, nichukue simu kwa sababu wote hawapo pale nyumbani tunapoishi, wamepanda kijijini kule. Niende pale nyumbani nichomeke simu zangu, alafu nirudi sehemu nijifiche. Alafu nitategeshea muda fulani, maana wakirudi sinawaona, wakiingia na kutoka nawaona, nitakuwa na basi nawalia timing, nichukue simu zangu tena.
Na walia timing.
Wakati nimeenda nimeweka simu zangu, natoka nikakutana na kaka zangu wawili. Wananiuliza unatoka wapi? Nikauliza mimi nimetoka jamani, nimekaa Tabora miaka, hakuna siku uliwahi kunipigia simu au kuniuliza kwamba ninatoka wapi, naendaje maisha yangu. Tangu nimekuja hapa ninatokaga na kuingia. Sasa hivi ni zaidi ya sasa tunakaribia mwezi. Haujawahi kuniuliza ninatoka wapi naenda wapi. Leo kuna nini mbona unaniuliza hivi? Akasema kaka yangu mkubwa unanijibu hivi? Umeshakula? Akamwambia sasa kakaangu leo una mambo ya ajabu. Yaani leo unanisababisha na mimi nikuulize maswali magumu. Kwamba mimi nimekaa kule kwa muda wa kutosha. Hakuna siku hata moja waliwahi kunipigia simu kuniuliza kama nimepata chakula au sijakipata. Nikamuuliza sasa leo kuna nini mpaka unaniuliza hivi?
Kipindi hicho ulikuwa na umri gani?
Wakati ambapo sasa wakati nahojiana na kaka yangu hapo, tunazungumza na kaka zangu hapo.
unahojiana na huyo,
Sasa mimi hapo nina miaka nafikiria miaka 20. Miaka 20 sasa. Basi. Akaniuliza leo umesalia wapi? Nikamwambia sasa yani habari za kusali, yani leo unaniuliza maswali ambayo ni magumu kwa sababu ni mambo ambayo hujaniuliza kwa muda wa kutosha. Kuna nini leo? Akamwambia kakaangu mdogo, akamwambia sasa hebu msaidie begi huyu. Kwa na kabegi kangu mgongoni. Chukua kabegi yako, akakabeba. Sasa akasema sasa twende kijijini. Sasa akamwambia ngoja kabla hapo sasa nitaka tupishane kwamba wao wanakuja mimi nilikuwa napita. Sasa nirudi ndani baada ya kuwaona tu nirudi ndani nikachukua simu zangu. Basi nikaona ndio wakati wakawa wananiuliza maswali hayo. Na sasa hivi unaenda wapi? Nikamwambia sasa yani kutoka kwangu na kuingia kwangu sio kwamba kuna wahusu ni yani ni maswali ambayo haujawahi kuniuliza muda kwamba ni kawaida kuniuliza leo kuna nini, mbona unaniuliza mpaka ninapoenda.